Mtandaoni kuna mengi sana ambayo yanaendelea kumhusu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa Mbarikiwa bwana amekuwa akiongea vitu vingi sana kuhusiana na mtoto wake kuuawa, kuhusiana na kila kitu ambacho hakiko sawa, kuhusiana na wale watoto wake Hezekia pamoja na Sifa Bujune kukamatwa na mengineo mengi ambayo anatupia lawama kwa serikali. Sasa wengine walikuwa wakisema kwamba bana Mbarikiwa Mwakipesile ni kama anakurupuka katika kuongea, wengine yuko sahihi. Sasa leo hii ningependa kufahamu wewe maoni yako ama comment yako iko vipi kuhusiana na kile ambacho anakizungumza Mbarikiwa Mwakipesile katika mitandao ya kijamii kila siku. Je, yuko sawa ama anazingua ama yuko sahihi kwa kile ambacho anakiongea? Drop comment yako hapo chini kisha tuende sawa. Langu jina ni Kisabera. Usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe. Bye bye.
Usinitishe, usinitishe. Hii dunia tulijikutamo wote. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali yako peke yako. Hii dunia sio mali ya waovu peke yako. Usinitishe. Mtu mwenye cheo chochote usinitishe. Utanitisha kwa wema tu. Hata maandiko katika Warumi 13 ile anasema mwenye mamlaka atawatisha watu kwa sababu ya uovu wao, lakini akiwa mwenye haki, mwenye mamlaka anatakiwa kumsifu huyo mtu mwenye haki. Huna mamlaka yoyote, unaitwa waziri, unaitwa rais, unaitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, unaitwa mkuu wa mkoa, unaitwa mkuu wa wilaya. Usinitishe, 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 usinitishe. Nifanye chochote lakini usinitishe, usinitishe, usinitishe. Sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina kosa, sina kosa, sina kosa juu ya taifa hili, sina kosa juu ya serikali hii.